Kufuatia janga la kubomoka kwa bwawa la maji tope katika mgodi wa Williamson Diamond hapa Mwadui, Shinyanga na kuleta athari kwa kaya zaidi ya 19, serikali kupitia wakala wa hifadhi ya chakula NFRA kanda ya Shinyanga imeleta chakula kwa waathirika hawa ambazo ni tani takribani 10 kama anavyobainisha kaimu meneja wa kanda hii.
Serikali imeagiza kupitia wakala wa hifadhi ya taifa ya chakula kanda ya Shinyanga tuwaletee waathirika hapa Mwadui ilipotokea tatizo hili la kubomoka kwa bwawa la tope ambalo limeathiri wananchi baada ya nyumba zao kubomoka na mashamba yao kuharibika na chakula kupotea. Tuje tutoe msaada wa tani 10 ambazo ni sawa na gunia 200, ila kwa siku ya leo tumeleta gunia 100 za mahindi ambazo ni sawasawa na tani 5 kwa ajili ya kuwasaidia waathirika wa eneo hili la Mwadui.
Na mgodi umejipanga sawasawa. Sasa hivi kwa kushirikiana na halmashauri ya wilaya ya Kishapu tunatafuta maeneo kwa ajili ya kutafuta mashamba mbadala. Na hawa wananchi ambao wako kwenye kambi hii wengi wamepoteza kila kitu, hadi nyumba zao zote zilidondoka. Lakini tunasema kwamba kama mgodi, baada ya kupata mashamba mbadala, tunapata pia ardhi mbadala kwa ajili ya kuwajengea nyumba.
Licha ya uwepo wa changamoto mbalimbali, baadhi ya waathirika wanabainisha.
Tunashukuru sana lakini kampuni la Mwadui, lakini pia tunaomba jamani waendelee kutusaidia ili na sisi tutoke humu kwenye huu mgodi tumetoka kukaa. Serikali yote kwa ujumla tumefurahi, wametukumbuka sana.
Kutoka Mwadui mkoani Shinyanga, Kasisi Costa, Azam.